Nashukuru sana na mimi kupata fursa ya kualikwa katika, mimi nitaita indaba ya rasilimali watu. Nimetumia neno indaba likiwa ni neno la Kizulu kuonyesha kwamba ni mkutano mkuu, mkutano mahususi unaoongea mambo makubwa na unaoongea mambo muhimu. Swala la rasilimali watu Tanzania ni swala la muhimu na ni swala kubwa ambalo linahitaji sisi sote tuweze kulifanyia kazi. Dunia inaongelea masuala ya afya kwa watu wote, universal health coverage. Na universal health coverage ina misingi mikubwa mitatu. Msingi wa kwanza ni kuhakikisha kwamba watu wanapata upatikanaji wa huduma za afya. Msingi wa pili ni ubora wa huduma za afya. Na msingi wa tatu ni kupunguza gharama za kutoka mfukoni katika kugharamia masuala ya afya. Sasa naomba nijielekeze wapi sisi kama Tanzania tulipo katika maeneo haya. La kwanza niseme tu kwamba Tanzania tumepiga hatua kubwa sana katika kuelekea universal health coverage. Tumeweza kujenga zaidi ya vituo vya kutolea huduma za afya 2000 ndani ya miaka hii ya karibuni. Watanzania sasa hivi 70% wanaishi ndani ya kilomita 5 kutoka katika maeneo ya vituo vya afya vilipo. Hii ni hatua kubwa na tunahitaji tuipongeze sana. Na nikupongeze wewe Mheshimiwa Rais na serikali yako kwa kazi kubwa ambayo mmeweza kuifanya katika eneo hili. Eneo la pili ambalo serikali ya Tanzania imefanya vizuri ni kutunga sheria ya bima ya afya kwa watu wote. Na sisi kama wabunge tumetimiza wajibu wetu. Sasa hivi imebaki ni utekelezaji upande wa serikali. Na hatua hii ni hatua muhimu sana kwa sababu 10% tu ya Watanzania ndio wenye bima ya afya. Kwa hiyo wengi bado wanatoa hela zao mfukoni kugharamia matibabu ya afya. Hili ni eneo ambalo kwa kweli tunahitaji nalo tuliwekee na tuongeze nguvu. Hatua ya tatu na msingi wa tatu ni ubora wa huduma za afya. Na hili lina mambo mengi, hali ya upatikanaji wa dawa, vifaa, pamoja na hili jambo ambalo tunaliongea leo la kuwa na watumishi wenye ujuzi na ari. Lugha ya kigeni wanasema skilled and motivated health workforce. Sisi Tanzania tunasafa kutokana na mafanikio yetu wenyewe. Tumepanua sana huduma za afya and as a result tumetengeneza gap ya rasilimali watu sasa hivi ambayo iko katika 60%. Jambo hili linatuhitaji sasa tuwe na njia na ubunifu mpya wa kuweza kufikia malengo. Na ndio maana hii indaba ya rasilimali watu imekuja kwa wakati sahihi. Na katika hizi siku tatu natumaini kwamba wataalamu wamepata nafasi ya kuweza kujadili na kuweza kuja na suluhisho. Na uwepo wa Mheshimiwa Rais leo ni kiashiria tosha kabisa kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais analipa jambo hili umuhimu wa kipekee. Naomba tumpigie makofi sana. Natumai katika mjadala wetu tumeweza kukaa na kujadili baadhi ya mambo. Na mimi kama mbunge kuna maeneo manne nilikuwa nafikiri kwamba ni vizuri nayo tukayasema. La kwanza, tumekuwa tunafanya uzalishaji mkubwa sana wa rasilimali watu na wengi hawajaajiriwa. Natambua kwamba tuna mwongozo wa watumishi wa afya kuvolunteer. Mimi niombe kwamba jambo hilo liweze kufanyika. Tuna watu wengi wako mtaani, tuna sehemu nyingi ambazo hazina rasilimali watu. Tuwatumie wale. Wakienda kufanya kazi watakuwa wanapata ujuzi, watakuwa wanazalisha na fedha zile zinaweza kuwasaidia kupata hizo fedha za kuweza kujikimu. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba hili jambo tukiweza tukilifanya litakwenda vizuri, lakini sambamba na hilo tuwape kipaumbele wale ambao wamekuwa wanajitolea, ajira zinapotoka wawe wa kwanza kupata hizo ajira. Mfumo wa sasa hivi kwa kweli sio mzuri sana. Mtu anaenda kujitolea Lindi, anafanya kazi miaka 5, inapokuja ajira yeye hapati fursa, waliokuja wapya wanapewa fursa. Alafu hawataki tena kwenda kule ambako wale wengine walikuwa wamejitolea. Kwa hiyo nafikiri hili tuweza kuliangalia litatusaidia. Eneo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matumizi ya ubunifu na teknolojia. Sasa hivi dunia inaongelea mambo makubwa sana. Tunaongelea artificial intelligence, tunaongea mambo ya robotics, tunaongea innovations nyingi katika teknolojia.
Eneo hili tukiweza kulifanyia kazi vizuri linaweza kutusaidia. Kwa mfano, Tanzania tumefanya uwekezaji mkubwa sana wa kuinstall digital x-ray na digital machines. Sasa hivi tunaweza tukatumia x-ray iliyopigwa Tandahimba ikasomwa Dar es Salaam na majibu yakarudishwa kwa wagonjwa kule. Kwa hiyo tukiweza tukitumia hii innovation inaweza kutusaidia, pamoja na teleconsultation. Mgonjwa hahitaji kwenda hospitali, anaweza akafikiwa kule alipo kwa sababu teknolojia nayo imekuwa sana. Eneo la tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambalo nilikuwa nataka nishauri ni kuangalia jinsi gani tunaweza tukaja na kada mpya. Dunia sasa hivi inaongelea afya ya msingi, lakini na ushirikishwaji wa jamii. Tumepiga hatua katika swala la community health workers, jambo jema sana. Ile ndiyo interface kati ya jamii pamoja na vituo vyetu vya afya. Lakini nilitaka tutafakari jambo jingine. Sasa hivi tunashukuru serikali mnasomesha wataalamu na madaktari bingwa, lakini tufikirie vile vile kuanzisha family medicine kada. Hawa ni wataalamu wa afya ambao wamesomea mambo mengi, ambao wangeweza kwenda kutusaidia katika sekta kwa upana, kwa sababu wanajua mambo ya kidogo ya afya ya mama, wanajua afya ya mtoto, wanajua afya za wazee, wanajua afya za kila kitu. Sasa tukiwa nao wengi, wengi watakuwa ni first front line ya wataalamu katika kutoa huduma. Kwa hiyo tufikirie katika eneo hilo. Lakini la mwisho katika hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la rasilimali watu sio swala la sekta ya afya peke yake. Ni lazima tuangalie mtiririko mzima katika kuanzia mipango, mafunzo, jinsi gani tunaajiri, jinsi gani tunawaretain watumishi wa afya na jinsi gani tunaweza tukawapa motisha. Kwa hiyo sekta mbalimbali za serikali lazima shiriki, lakini na ushiriki wa sekta binafsi kama walivyokuwa Benjamin Mkapa Foundation nao unahitajika kupewa kipaumbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyotambulishwa, mmenipa heshima kubwa sana ya kunipendekeza kuwa mgombea kwenye nafasi ya mkurugenzi wa kanda wa Shirika la Afya Duniani. Nafasi hii ni kubwa, endapo tutafanikiwa tunakwenda kuwa bosi wa afya katika bara zima la Afrika. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa ambayo umenipa na sapoti kubwa ambayo unaendelea kunipa katika mchakato huu. Tuko katika nafasi nzuri, tunahitaji maombi yenu na sala zenu ili jambo liweze kufanikiwa. Kama kiongozi mtarajiwa katika bara la Afrika, nimekuwa nafuatilia sana mjadala huu kwa sababu swala la rasilimali watu sio swala tu la Tanzania peke yake. Nchi nyingi za Afrika, na kwa sababu sasa hivi ninakuwa nafuatilia, wana changamoto kubwa sana ya watu, ya rasilimali watu. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba mapendekezo ya mkutano huu yatatusaidia sana kuweza na sisi kwenda kusaidia ujuzi huu na elimu hii katika nchi nyingine za bara la Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni daktari, ni mwanasiasa, kwa hiyo ukinipa nafasi naweza nikaongea kutwa nzima, lakini itoshe kuwashukuru sana na kuwasilisha salamu hizi kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana.